Uliyoyasikia. Tulisoma kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Kwa hiyo sasa hapo ndipo tulipoishia na ndipo ambapo mchungaji alipoishia siku ile ya jana. Kumbuka tuko katika kipengele kile cha kumfanyia Mungu ibada. Tupo katika kipengele cha kumfanyia Mungu ibada na bado tunaendelea kwenye kipengele tunamfanyiaje Mungu ibada, tunaona kwa kumsifu yeye, na tunaendelea na eneo la kumsifu. Tunataka tuangalie kwa kina eneo la kumsifu Mungu. Ni maana yake ni nini tunaposema tumsifu Mungu? Na leo tunataka pia tujifunze kipengele kingine. Tujifunze kipengele kingine, kumsifu Mungu maana yake nini? Tunasema kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyofanya. Na kabla tujaendelea, chukua Biblia yako, fungua nami kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 3. Zaburi ya 34 mstari wa 3. Tunataka tusome kwa pamoja pale, alafu nitakupa maana yake ni nini tunaposema kumtukuza Mungu. Tutaona asubuhi ya leo tunaposema kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Je, ina maana gani kumtukuza Mungu? Tutakwenda kuona muda sio mrefu. 34 mstari wa 3 Biblia inasema, Zaburi 34 mstari wa 3 Biblia inasema, alimtafuta Bwana. Biblia inasema mstari wa 3, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Zaburi ya 99 mstari wa 5. Zaburi ya 99 mstari wa 5. Zaburi ya 99 mstari wa 5, Biblia inasema, mtukuzeni Bwana, sujuduni kwenye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Tukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Kuna neno hapa ambalo tunataka tuliangalia asubuhi ya leo linajitokeza, mtukuzeni, mtukuzeni, mtukuzeni. Leo tunajifunza habari ya kusifu kama tendo la kutukuza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kujifunza eneo hili la kusifu. Kusifu tunajifunza asubuhi ya leo, kumbe ni tendo. Ni tendo la kufanyeje? Ni tendo la kutukuza, la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Neno hili linaweza lisiwe geni kusikia kwenye Biblia ikisema mtukuzeni, ikisema kutukuza. Labda nataka nizungumze kidogo kwa dakika chache. Ina maana gani kutukuza? Ina maana gani tunaposema kumtukuza Mungu? Ina maana gani? Kumtukuza Mungu inamaanisha kumpa utukufu. Tunaposema kumtukuza Mungu, inaposema mtukuzeni Mungu, maana yake mpeni Mungu utukufu. Kwa hiyo tunaposema kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Na tunapoona maandiko yanaposema kwamba mtukuzeni, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, maana yake ni nini? Ina maana gani kumtukuza Mungu? Ina maana gani kumtukuza Mungu? Maana neno hili sio geni. Hata hapa nitakwambia muda sio mrefu kwamba tusimame tumtukuze Mungu, tusimame tumtukuze Mungu. Kumbe neno hili ina maana kwamba, inamaanisha kwamba kumpa utukufu. Kwa hiyo tunaposema ina maana gani kumtukuza Mungu? Tunaposema mtukuzeni Mungu, kumbe ina maana tumpe Mungu utukufu. Kwa hiyo kama mtu angekuuliza ina maana gani kumtukuza Mungu rafiki yangu, Ungemwambia tu kwa ufupi kumtukuza Mungu inamaanisha kumpa utukufu. Sasa katika Agano Jipya, neno lililotafsiriwa utukufu linamaanisha adabu, linamaanisha heshima, linamaanisha adhama, linamaanisha sifa na adabu. Kwa hiyo tunaposema kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya, tunamaanisha nini? Tunataka tumaanishe nini? Tunataka tumaanishe kwa leo sasa katika tafsiri ya katika Agano Jipya, neno hilo utukufu linatafsiriwa kama adabu, kama heshima, kama sifa na ibada. Kwa hiyo tunapompa Mungu utukufu, tunaposema kusifu ni tendo linalomaanisha kumpa utukufu, maana yake kumpa nini? Heshima. Maana yake kumpa nini? Sifa. Maana yake kumpa nini? Ibada. Maana yake kumpa nini? Adhama. Kwa hiyo leo tungesema kwa ujumla wetu kwamba kumbe kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu maana yake nini? Tumeshasema pale, maana yake ni kumpa utukufu. Na utukufu kwa maana ya tafsiri ya Agano Jipya leo, sisi kwa watu wa leo wa kizazi hiki cha Agano Jipya, linamaanisha pale heshima, linamaanisha sifa, linamaanisha adabu, linamaanisha ibada, linamaanisha adhama, linamaanisha ile ibada inayotoka ndani. Kwa hiyo leo tunajifunza kusifu kama tendo la kumpa Mungu utukufu, kama tendo la kumpa Mungu heshima, kama tendo la kumpa Mungu ibada, kama tendo la kumpa Mungu adabu, la kumpa Mungu heshima, la kumpa Mungu ibada iliyo safi iliyotoka ndani ya mioyo yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajifunza jambo hili. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hivyo kumtukuza Mungu kunamaanisha kukubali ukuu wake na kumpa heshima kwa kumsifu na kumwabudu, kwa sababu yeye peke yake anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Hivyo kumtukuza Mungu kunamaanisha kukubali ukuu wake na kumpa heshima kwa kumsifu na kumwabudu, kwa sababu yeye peke yake anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Kwa hiyo tunaweza tukamalizia tukasema kwamba hivyo kumtukuza Mungu ni kumaanisha, kunamaanisha kukubali. Tunaposema tumtukuze Mungu tunamaanisha tunakubali. Tunakubali nini? Ukuu wake. Tunakubali nini? Heshima yake. Na hivyo tunaamua kumsifu, tunaamua kumwabudu. Kwa nini? Kwa sababu yeye peke yake anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Kwa hiyo tunaendelea kuleta tafsiri mbalimbali za nini maana ya kusifu. Kwa hiyo leo, asubuhi ya leo, liko jambo moja tu hapa ambalo nataka tuliangalie kwa kina kwa habari ya kusifu kama tendo la kumpa Mungu utukufu, kama tendo la kumtukuza yeye peke yake. Na nimekuambia hapa, tunaposema kumtukuza Mungu tunamaanisha nini? Nimesema tunamaanisha tunampa utukufu. Ni kumpa utukufu. Tunaposema tumtukuze Mungu, maana tumpe utukufu unaomstahili. Tumpe utukufu unaomstahili, maana yeye ni Mungu wetu, yeye ni baba yetu. Biblia inasema hapa tuliposoma katika hizi Zaburi mbili ambazo tumezisoma kwamba mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Bwana. Kwa nini tunamtukuza Bwana? Kwa sababu ya matendo makuu aliyoyatenda. Ametenda mambo mengi. Kwa hiyo tunapochukua nafasi ya kumtukuza Bwana kama tendo mojawapo la kumpa utukufu, kama tendo mojawapo la kukubali ule ukuu wake, la kukubali yale matendo yake, la kukubali zile nia zake, ya kukubali yale mambo aliyoyatenda, maana yake hapo tunamsifu yeye peke yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Daudi alimtukuza Mungu kwa matendo makuu, kwa jinsi Mungu alivyofanya kwa wingi. Unajua Mungu anafanya kwa wingi sana katika maisha yetu. Bila shaka hata wewe unafahamu jinsi ambavyo Mungu anafanya kwa wingi, jinsi ambavyo huwezi kuhesabu, Jinsi ambavyo ukifikiria, ukitafakari, utaona jinsi ambavyo Mungu anafanya kwa wingi. Kipengele hicho na tendo hilo liliwahi kumkuta Daudi. Akashindwa hata namna ya kumsifu amtukuzeje Mungu, maana kila alichokuwa anaangalia na kutazama aliona kwamba Mungu amefanya kwa wingi. Hebu tuangalie Zaburi ya 40. Tuangalie Zaburi ya 40 tusikie Daudi anavyosema pale ambapo Mungu amefanya kwa wingi. Na bila shaka asubuhi ya leo ninapoongea kwa habari ya kusifu kama tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya, Mungu amefanya kwa wingi hata katika maisha yako. 40 mstari wa 5. Biblia inasema, angalia Daudi maneno haya anapoyasema. Anasema, E Bwana, Zaburi ya 40 mstari wa 5. E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi, miujiza yako na mawazo yako kwetu hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Jamani, amina. Anasema kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Wapendwa, hata wewe na mimi kama tungependa kuyatangaza na kuyahubiri yale aliyoyatenda Mungu katikati ya maisha yetu, yale aliyoyafanya kwa wingi katikati ya maisha yetu, bila shaka hayahesabiki. Amina, watakatifu wa Bwana, bila shaka hayahesabiki. Na ndicho anachokisema hapa Daudi. Daudi anasema jambo hili kubwa sana, kwamba kama mimi Daudi ningependa kuyasema na kuyatangaza na kuyahubiri yale Mungu ambayo umeyafanya katikati ya maisha yangu kwa wingi wake, hakika hayahesabiki. Maana yake ni kwamba Mungu anatenda mambo makubwa sana. Mungu anatenda vitu vingi sana, na ndio maana asubuhi ya leo tunaangalia kusifu kama tendo la kumpa Mungu utukufu, kama tendo la kumtukuza, kama tendo la kukubali ule ukuu wake katikati ya maisha yetu, kwa yale aliyoyatenda, kwa vile amefanya, kwa mambo makubwa. Unajua, wakati mwingine tunaimba kwa midomo yetu, tunaimba umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi ninakutukuza. Tunaimba, lakini kuna wakati tukiimba alafu tukitafakari, unashika leso, unafuta machozi, unaangalia jinsi ambavyo Mungu kweli alivyotutendea. Tukijiangalia, ukienda leo hii ukatembelea hospitalini, ambapo mara nyingi tumekwenda mahospitalini pale tu ambapo tumekuwa tukiuguliwa tulio wengi. Wakati ndugu zetu wanapopita kwenye changamoto, ndio tumekuwa marafiki wa hospitalini. Ndio utatuona tunakwenda mahospitalini, tunatembea pale na pale kuangalia nini kinachoendelea, na tunajifunza mambo mengi sana. Lakini kama tutapita miezi mitano, miezi minne, hatujapata ndugu yoyote katikati yetu aliyoko hospitalini, utakuta vitu vingi hatuwezi kuvielewa vinavyotendeka mahospitalini. Lakini utaona kama ukachukua nafasi ukaenda hata leo hii hospitalini, ukakutana na watu jinsi wanavyoteseka, jinsi wanavyohangaika, jinsi ambavyo miguu iko juu imefungwa kamba, jinsi ambavyo wanapumua kwa shida, jinsi ambavyo, yani ukiangalia unasema jamani, hata kama leo hii mimi sina kile na kile, Mungu ninakushukuru. Unaona kabisa jinsi mambo. Sasa nalinganisha na Daudi hiki ambacho anakisema katika huu mstari wa 5 ambao ninajua hapa Daudi alifika mbali sana. Kwa kiwango anasema, e Bwana Mungu wangu umefanya kwa wingi, miujiza yako na mawazo yako kwetu hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana hayahesabiki. Huyu mtu alifika mbali sana, huyu mtu alitafakari sana, huyu mtu aliwaza sana, akasema Mungu, yale ambayo umeyatenda katikati ya maisha yangu na mawazo ulioniwazia, jamani, kama ningependa kuyahubiri, kama ningependa kuyatangaza, mbona hayahesabiki? Maanake nakosa nianze wapi?
Nakosa nishike kipi? Nakosa nitangaze kipi? Nakosa nihubiri kipi? Ndicho anachokisema Daudi hapa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kusifu kama tendo la kumtukuza Mungu wetu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Ndicho tunachokiangalia asubuhi ya leo. Na sisi tujifunze. Tujifunze nini? Tujifunze kumtukuza Bwana kwa matendo makuu ambayo anakuwa ametutendea kwenye maisha yetu. Tudumishe viwango vya kumpa Mungu utukufu, vya kumsifu Mungu wetu, maana hakika anayoyatenda kwenye maisha yetu ni mengi. Amina, watakatifu wa Bwana, ni mengi sana, ni mengi sana. Hata hivi ninavyoongea na wewe unaweza ukatafakari, unaweza ukatafakari. Tangu Januari mpaka leo tunakwenda mwezi wa 7, zimebaki siku chache 2-3. Mungu ametembea na wewe, Mungu ameishi na wewe. Wengine hatujaumwa, wengine hatujapata matatizo yoyote kwenye maisha yetu, tuko wazima na afya tele, tunaishi, tunalala, tunakula, tunapata hela, tunasafiri, tunarudi salama. Kwa hiyo vitu vyovyote, nataka leo asubuhi ya leo nikutazamishe kwenye hili tendo la kumpa Mungu sifa, la kumtukuza Mungu kwa yale makuu aliyoyatenda. Tukiangalia jinsi ambavyo ndugu zetu kwenye Biblia walivyokuwa na wenyewe wakimtukuza Mungu, tumeangalia akina Daudi, watu mbalimbali walivyokuwa wanamtukuza Bwana. Na sisi asubuhi ya leo tunapojifunza kumsifu Mungu kama tendo, je, tunalichukuliaje hili tendo? Pale ambapo Mungu amekuwa ametutendea mambo makubwa, mambo ya ajabu ya kutisha. Hata tukitafakari, ulilala inawezekana saa 4, ukalala saa 5, ukalala saa 6, ukalala saa 3, lakini ukajikuta saa 11, saa 10 usingizi umekata, ukaanza kufanya maandalizi ya kuja morning glory. Vitendo hivyo vyote ambavyo Mungu amekutendea bado vinatosha kumsifu Mungu kwa matendo makubwa aliyotutendea. Amina watakatifu, bado vinatosha. Na ndiyo maana Daudi hapa ujumbe huu na jambo hili alilolisema Daudi ni kama lilimchanganya kwa wingi ambavyo Mungu alikuwa amemtendea. Na ndiyo maana nikasema hapa maneno haya kwamba kumbe kumtukuza Mungu kunamaanisha kukubali ukuu wake na kumpa heshima kwa kumsifu na kumwabudu. Kwa nini? Kwa sababu yeye peke yake anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Tunapomsifu Mungu kama tendo la kumtukuza yeye, manake tunakubali vile ambavyo ametutendea. Tunasema kwamba kweli Mungu, bila wewe mimi nisingekuwa hivi, bila wewe tusingekuwa hivi tulivyo, tusingefika hapa. Kwa tunapokubali kutoka ndani ya mioyo yetu, na tumeshajifunza, mchungaji ameshafundisha kwamba kusifu kunatoka ndani, si ndio wapendwa eh? Kunatoka ndani, kunatoka ndani ya mioyo yetu, ndani sana, ndani ya mioyo yetu, ndani sana. Na ndio maana mtu mwingine akimsifu Mungu machozi yanamwagika. Manake kusifu kuna kutafakarisha nyuma. Wimbo unapoimbwa au unapoingia kwenye chumba chako ukianza kumsifu Mungu, ukimwambia Mungu ninakutukuza wewe, ningelikuwa wapi leo? Ningefanya nini? Mambo haya ambayo umenitendea mbona ni ya ajabu? Hivi nilivyo mbona ni vitu vya ajabu? Mimi ni nani mpaka leo kuwepo, mpaka kuwa hivi na hivi? Ni kweli Mungu, hata kwa haya ninayoyapitia, lakini nakutukuza wewe. Maana kuna wengine ambao wamepita katika mahali ninapopita hawakupita salama. Sasa unapoongea maneno kama hayo, yanakufanya utafakari, yanakufanya Mungu aje juu ya maisha yako, yanakufanya wakati mwingine machozi yatoke, ujiulize. Unajua pale kazini kwetu kuna watu walifanya application kuomba nafasi hizi za ualimu zilizotoka, na kuna watu ambao katika kuongea, kupiga story kabla ya posti hazijatoka, walijiamanisha sana, walijitumainishia sana.
Moja, kwa sababu wengine wana wazazi wao, na kwa hivyo ilikuwa kwamba kwa sababu wana wazazi wao wameshaongea huko juu, wameshafanya vitu vyao kwamba hakika kabisa utapata nafasi. Unaona? Kwa hiyo hizo posti zimetoka. Kuna mtu pale akawa ananisimulia kwamba hata alivyokuwa anafanya tu application, alivyokuwa anafanya tu anaomba zile nafasi, yani ule uhakika tu wa ndani kwamba hiki nakwenda kupata. Kwa nini? Kwa sababu aliona wengine jinsi ambavyo wanapigana kupata zile nafasi, wanatumainishia kabisa wana wazazi wao kwamba utapata, wala usiwe na shida, utapata. Lakini rafiki yangu, ngoja nikwambie, posti zimetoka. Wale ambao walikuwa wametumaini kabisa kwamba lazima nitapata, hajapata hata mtu mmoja. Sawa, eh? Hajapata hata mtu mmoja. Yule ambaye yeye alifanya tu application akaamini tu kwamba mimi bwana sina wa kunipigania, mimi tu napeleka tu vyeti vyangu vya taaluma hivi hapa ili nipate nafasi. Nashangaa anakuja kuniambia, bwana Mwablambo, nimepata yani nimepata nafasi hata sielewi. Lakini wameachwa watu ambao kabisa mimi nilikuwa naongea nao na wananiambia kabisa kwamba bwana baba ameongea na mtu mmoja yuko kule baraza, maana sio yuko kule, lakini hawajapata. Sasa mimi nikamwambia kwamba unajua wewe kwa sababu huna ufahamu mkubwa wa kimungu, lakini hebu mshukuru Mungu kwa sababu jambo hilo ambalo Mungu amekutendea ni jambo kubwa sana. Maana wako watu ambao jana hawakwenda makazini, mchungaji, wamechanganyikiwa. Mimi nawafahamu wadada wawili, sijaelewa kama hela zao zilikuwa tayari zimeliwa. Kwa inawezekana wametoa hela nyingi sana kwa ajili ya hizo nafasi. Jana wameshindwa kwenda kazini. Wameshindwa kwenda kazini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walijitumainishia kwamba nafasi lazima nitapata. Nitapata nafasi ya kwenda kuwa mwalimu na ajira nitapata. Lakini wamepata watu wa kawaida sana. Watu ambao hii imenipa fundisho kubwa sana kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukamtumainia sana mwanadamu, si ndio eh? Kwa nafasi fulani, na tunawatumainia mwanadamu, bwana, unajua huyu ni mtoto wangu na mnifanyie michakato huko, ikaenda ikarudi. Lakini akitoka unakuta hewa, unabaki unalia. Sasa kama je ulikuwa umetoa pesa, wewe pamoja na mzazi wako na baba yako na mama yako na mjomba wako, mnabaki mnalia peke yenu. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema hapa, wapendwa, sisi tunaomtegemea Mungu, hebu tujue jambo hili la kumsifu Mungu wetu kwa matendo makubwa anayokuwa ametutendea. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Ndicho ninachokiongea asubuhi ya leo. Napenda sana lile andiko la Daudi ambalo nimelisoma. Kwa wingi wa matendo makubwa ambayo Daudi alikuwa ametendewa na Mungu, anafika sehemu anasema hayahesabiki. Hayahesabiki. Hata wewe jamani, aliyokutendea Mungu yanahesabika? Jamani, ninakuuliza, yanahesabika? Hayahesabiki. Aliyotutendea hayahesabiki kabisa, ni mengi mno. Kwa hiyo kama ni mengi, tunapomalizia ili jambo hili kwamba kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya, nataka na wewe utafakari asubuhi ya leo, ni matendo gani makubwa aliyokutendea? Ni vitu gani vikubwa alivyokufanyia? Ni vitu vingi, si ndio wapendwa eh? Ni vitu vingi sana. Kwa hiyo leo tumeangalia jambo hili moja. Kesho yataendelea mengine na mengine na mengine na mengine, kabla hujapewa sababu kwa nini tunamsifu Mungu. Utakuwa umejifunza mambo mengi hapo, na hayo ndiyo yatakayokusukuma sasa wewe sasa uwe na upana na mawanda makubwa ya kumsifu Mungu. Kumbe okay, kumbe hili ni tendo la kumtukuza Mungu. Na tumejua kwamba kumbe kumtukuza Mungu ni kumpa heshima, ni kumpa adhama, Ni kujiachilia mbele zake, ni kumwambia Mungu, ninakupa heshima, ninakupa utukufu, ninakuheshimu Mungu wangu kwa matendo makubwa uliyoyatenda. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Hebu simama mahali pale ulipo. Hebu simama mahali pale ulipo. Sounds of Hope, karibuni. Tuje tumtukuze Mungu wetu. Tuje tumwambie Mungu wetu. Nilipenda sana mchungaji jana alivyofundisha kwamba wanapokuja Sounds of Hope, nilipenda sana kwamba kuna wakati mwingine kumbe tunakuwa hatuimbi nyimbo za kufanyia jamani, za kumfanyia jamani, za kusifu, za kumtukuza Mungu wetu. Wakati mwingine tunaimba nyimbo za kusimulia. Si unajua eh? Na wakati mwingine tunakuwa tumezama, kumbe nyimbo hizo ni za kufanyaje? Tunasimulia tu, yani tunasimuliana, zingine tunatiana moyo. Lakini hebu tuimbe wimbo wa kusifu. Tusiimbe wimbo wa kusimulia yale ambayo tunapitia. Na nyimbo, na sijaelewa kwa nini nyimbo nyingi sana ambazo zinasimulia mapito watu wengi huwa wanazama. Sijaelewa kwa nini. Yaani hapa dada Rebeka akiimba hapa, wewe ni chanzo cha uhai wangu, yaani tunazama. Hebu karibu dada Rebeka utuimbie wimbo wa kumsifu Mungu, tusikie tumsifu Mungu. Karibu.
Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu wangu, asante kwa wema wako, asante Yesu wangu, asante kwa wema, asante Yesu wangu, asante kwa wema wako, asante Yesu wangu, asante Baba kwa wema wako, asante wewe Yesu, asante kwa wema wako, asante Yesu wangu, asante kwa wema, asante Yesu, asante kwa wema wako, kwa wema wako, asante, Yesu, asante kwa wema wako. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Nilicho nacho umenipa wewe, asante Yesu, nashukuru. Nilicho nacho umenipa Bwana, asante Yesu, nashukuru. Nilicho nacho wewe umenipa, asante, asante, ninashukuru. Nilicho nacho wewe umenipa, asante Bwana, asante Bwana. Nilicho nacho Bwana umenipa wewe, asante Mwokozi, ninashukuru. Haleluya, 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 haleluya.
Wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame Baba, wakati wa ukame, uachi ninyauke Yesu, uachi ninyauke, uachi ninyauke, nakupenda Bwana, uninyunyiziaye maji wewe, uninyunyiziaye maji Bwana wakati wa ukame, wakati wa magumu Bwana, wewe uachi ninyauke, wewe uachi ninyauke, uachi ninyauke Yesu, uachi ninyauke Bwana. Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda Bwana, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu Bwana, mnyunyizi wangu Yesu, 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 Bwana nakupenda, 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 nakupenda Yesu, wewe unaihuisha mioyo yetu, unaijenga Bwana na kuirejesha na kutuweka pale Bwana unataka tuwe. Nakupenda Yesu, nakupenda, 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 ninakupenda peke yako.
Mpendwa, utukuze. Tukuze Bwana asubuhi ya leo. Tukuze Bwana asubuhi ya leo. Tukuze Bwana asubuhi ya leo. Hii ni asubuhi ya kumtukuza Bwana kama tendo la kumpa Mungu sifa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele zako Bwana. Hakika wewe ni mnyunyizi, hakika wewe ni mnyunyizi, hakika wewe ni mnyunyizi. Maana maisha yetu Bwana ni wewe unayetupenda, ni wewe unayetupigania, ni wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Hakika Bwana wewe ni mnyunyizi wetu, hakika Bwana wewe ni mfalme wetu, hakika Bwana wewe ni mwamba wetu. Yesu, tunakutukuza asubuhi ya leo. Yesu, tunakutukuza asubuhi ya leo, maana ni wewe umesema tumtukuze Bwana, umesema mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Bwana. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Asante kwa utendaji wako, asante kwa baraka zako, asante kwa uongozi wako. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza El Shaddai, tunakutukuza Bwana. Uliyotutendea ni mengi, umetenda kwa wingi Bwana, umetenda kwa wingi maishani mwetu, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Umetutendea Bwana, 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 umetutendea El Shaddai, umetutendea Jehova Rafa, umetutendea Jehova Rafa, umetutendea Jehova Nisi, umetutendea El Gibbor. Ni wewe uliyetutendea Bwana. Tunakupa utukufu asubuhi ya leo, tunakupa utukufu asubuhi ya leo, tunakutukuza Mungu wetu kwa matendo yako makubwa unayotutendea Bwana. Hakika umetenda kwa wingi, hakika umetenda kwa wingi, hakika umetenda kwa wingi. Na ndio maana umetufundisha Bwana kwamba kusifu ni tendo la kumtukuza Bwana. Tumeona Baba, hata kina Paulo na Sila walikutukuza wewe, walikutukuza wewe, walikutukuza wewe. Akina Paulo na Sila ulileta ukombozi kwa kuwa walikutukuza Bwana, katika jina la Yesu. Nasi Baba tunahitaji Bwana ukombozi, na ndio maana tumechagua kukutukuza wewe katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Asante kwa yote Baba. Asante Bwana. Tunakutukuza Bwana. Tunakuimbia nyimbo za kusifu na kukutukuza. Yesu asante Bwana. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa matendo yako ya ajabu katika jina la Yesu. Wewe ni mnyunyizi Bwana. Wewe ni mnyunyizi Bwana. Wewe ndiye unatunyunyizia kwenye ukame. Tunapopita jangwani tunakutana na maji yako. Tunakutana na maji yako Bwana. Tunakutana Bwana na neema yako Yesu. Pale hatuwezi, tunakutana na wewe katika jina la Yesu. Inawezekana upo katikati yetu, unasema nahitaji msaada wa maombi, unasema nahitaji msaada, natamani kupita katika mazingira fulani ambayo yamekuwa ni magumu maishani mwangu. Njoo tuombe kwa ajili yako, tuombe kwa ajili yako. Inawezekana unakutana na mazingira magumu ambayo yamekuwa ni kikwazo maishani mwako. Tukikuombea, yuko Mungu anaweza. Yuko Mungu anaweza. Yuko Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Yuko Mungu anaweza. Unakutana na upinzani katika mazingira fulani, tunamwamini Mungu asubuhi ya leo, yeye anaweza. Hajawahi kushindwa jambo lolote. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa mama yangu na baba yangu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Naweka mikono hii Bwana kama ishara ya utendaji wako. Namwombea rafiki yangu huyu Alfa na kumleta mikononi mwako Bwana. Anahitaji kupita katika mazingira fulani, anahitaji kupita katika mazingira fulani, katika jina la Yesu Kristo. Yesu namwombea apite, Yesu namwombea apite, Yesu namwombea apite katika jina la Yesu. Namwombea Bwana neema, namwombea ushindi, namwombea mguso, namwombea baraka, namwombea mpenyo katika jina la Yesu, katika mazingira anayopita Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ukamtokee, Bwana ukamtokee rafiki huyu, Bwana ukamtokee rafiki huyu katika yoyote anayoyapitia. Naomba Bwana mguso wako, naomba Bwana neema yako, naomba Bwana fadhili zako, naomba Bwana uweza wako, naomba Bwana nguvu zako katika jina la Yesu. Tokee Bwana mabwana, mtokee Yesu Kristo, mtokee mfalme wa ajabu katika jina la Yesu. Yesu mtokee, maana wewe ni mtenda wa miujiza, wewe unatenda mambo ya ajabu, na ndiyo maana Daudi akasema unatenda mambo ya ajabu, unatenda mambo ya ajabu, unatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Wewe ni mtenda wa maajabu, wewe ni mtenda wa maajabu, wewe ni mtenda wa maajabu. Katende kwa dada huyu, katende kwa mama huyu, katende kwa mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mtenda miujiza. Katende kwa rafiki huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukatende Bwana, ukatende Yesu, ukatende Mwokozi mwema katika jina la Yesu. Asante kwa utendaji wako, asante kwa utendaji wako, asante kwa utendaji wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukatende Bwana, ukatende Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Jehova, wewe ni mtakatifu. Hakuna kama wewe. Umetawala Bwana milele na milele, umetawala Bwana maishani mwetu katika jina la Yesu. Nyunyizi Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Shangilia Yesu, mshangilia Yesu, mshangilia Yesu katika jina la Yesu. Na kwenda kuomba sasa kwa ajili ya matoleo. Chukua sadaka yako mahali pale ulipoishika ili ikapate kuomba kwa
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa pamoja nasi siku tena nyingine ya leo. Umezidi kutufundisha maana ya kukusifu wewe, kwa maana ya kukutukuza wewe na kukupa heshima na adhama kwa matendo makubwa ambayo Bwana umetutendea. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kuleta somo hili. Asante kwa ajili ya yote yaliyojiri e Bwana katika madhabahu yako siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya huduma ya maombezi yaliyofanyika Bwana kutoka katika madhabahu hii. Tunasema asante kwa sababu Mungu umesikia maombi yetu. Asante hata kwa ajili ya maombi ambayo tumeendelea kuomba kwa ajili ya watoto wetu Bwana. Mungu, naomba Bwana ukazidi kuwazingira kwa ukigo wako. Katika jina la Yesu namsogeza kila aliyefika mahali hapa mikononi mwako. Watu wako wanapoondoka mahali hapa Baba, tembea pamoja nao, nguvu zako zikapate kuwa pamoja nao Bwana. Baba, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yao Bwana, ukawape kama ulivyomwapia mtumishi wako Yoshua. Bwana, ukapate kuwa pamoja na kila mmoja aliyefika katika ibada mahali hapa, wengine katika uelekeo wa kazi, wengine katika biashara, wengine katika nyumba zao. Naomba Mungu wa majeshi Bwana ukapate kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Nasogeza na ibada ya kesho tena ya Morning Glory nyingine. Bwana, zidi kutufundisha katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na utukufu, vyote tunavisogeza kwako sasa. Sote tuseme amen. Amen. Asante Yesu. Basi unaweza kuketi pale ulipo. Mungu atubariki, Mungu akubariki kila uliohusika kuhudumu katika ibada hii, na Mungu akubariki hata wewe uliofika katika ibada hii. Mungu akuinue na kukubariki. Amina wapendwa. Mungu akubariki. Asante sana. Tunaendelea.